Utufungue macho yako, utufungue hata nafsi zetu Baba, wakati wa neno hili, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Wapendwa, kaeni chini mkismile. Mnasmile kama mtu wa Mungu. Mnasmile. Haleluya. Kabla sijaendelea, watu wa Mungu, kuna kitu kidogo nataka ongea kuhusu viongozi. Haleluya. Huu ni mwaka mwingine na tuna boss aangalie kwa ofisi yake ile kitu iko urgent, lazima awe nayo. Haleluya. Kile kitu yenye lazima kiongozi ukuwe nayo kwa ofisi yako uiweke wazi. Kitu ingine katika ofisi yenye tumepeana juzi, mwenyewe amenieleza mambo machache. Ameniambia angependa kila kitu yenye iko pale kwa rumu yake iwe ya kanisa. Haleluya. Kama uko na kitu hapo na hujasarende kwa kanisa, ni vizuri mwenyewe ufikirie uone kama itakuwa ya church ama sio ya church, kwa sababu amenieleza ameona ana vitu kadha, ana magilasi ya watumishi kukunywa maji, watumishi wawezi kunywa kwa vikombe maji. Ameniambia kitu ingine, hana sufuria, anaona kuna sufuria zingine zika hapo ndogo, hajui kama ni za kanisa. So kwa mpango yake anataka kila kitu yenye iko pale iwe ya church. Haleluya. Pia tutakuja huku kwa madhabahu tujue hapa ndani kila kitu iwe ya church. Kama haijabarikiwa ibarikiwe. Haleluya. Leo wapendwa, nataka kuongea kuhusu mambo matatu. Haleluya. Nataka kuongea kuhusu wewe ni nani. Haleluya. Na hili jambo sio mara ya kwanza kuongea kuhusu wewe ni nani. Haleluya. Kwa sababu maisha mingi ya watumishi, ya watu wenye wameokoka, uanga inasorota. Na ukitaka kujua watu wenye wako na shida ni wale watu wameokoka. Haleluya. Swali langu ni wewe ni nani? Haleluya. Wakati watu walikuwa wanahubiri Injili kuhusu Yesu Kristo, Yesu alisaliwa. Yesu akishasaliwa, alisaliwa na morali ya kukuwa kiongozi. Haleluya. Na wakati alikuwa anatembea akihubiri Injili, alisikia wakihubiri Injili wale wakubwa kumliko, wakinena kuna mteule atasaliwa na atasalitiwa na mtu. Haleluya. Kumaanisha kuna masikio na kuna macho. Haleluya. Kuna shetani nyingine inaitwa ulimi. Bwana asifiwe. Mpendwa, katika maisha ya mtu wa Mungu, yeye mwenyewe hajijui. Haleluya. Yeye mwenyewe hajielewi yeye ni nani. Bwana asifiwe. Hebu mtu wa Mungu atafute kitabu cha Mwanzo mstari wa 26. Tunataka tujue kusudi ya mtu kukua katika dunia ni nini. Haleluya. Mpendwa, binadamu Alinde vitu katika dunia. Haleluya. Lakini kulingana na binadamu ulimtoa, alijisahau. Haleluya. Kama umepata, hebu soma hapo mstari wa 6. Hebu enda Mwanzo kwanza mstari wa 26. Nasema Mwanzo 1 mstari wa 26. Haleluya.
Amen. Na 6 inasema, Mungu akasema.
Mungu akasema. Mungu sasa anasema, wachana na Yesu. Mungu akasema,
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Tumfanye mtu binadamu kwa mfano wetu. Haleluya. Mpendwa, wewe ni nani? Wewe ni nani kwanza? Umeshawahi kukaa chini ukachukua muda wako ukauliza Mungu, nimesoma maandiko inaniambia, ukasema tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Haleluya. Mbona anapata shida? Haleluya. Endelea mpendwa.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
Kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mpendwa, wewe ni mtawala. Haleluya. Hey, watu wa Mungu, unajua wanga saa ingine najifeel mimi sikuumbwa mtu wa kuombaomba. Haleluya. Kuanza leo maisha ya PFI sio ya kuombaomba. Maisha ya PFI kuumba na Mungu, tutakuja tukatawale. Sema kutawala. Haleluya. Kutawala. Haleluya. Tuliletwa kutawala. Bwana asifiwe. Maisha ya mwanadamu yalikuja yakachanganyikiwa, kwa sababu ukisoma maisha ya Yona, Yona alichanganyikiwa akakosa kuelewa alitumwa na nani. Haleluya. Wakati bahari ilianza kuyumbayumba, Yona akajitambua, akasema kumbe nimetumwa na Mungu niende nikafanye kitu fulani mahali. Akajitoa, akasema zaidi ya kuyumbayumba baharini, najua kisudi ni mimi, nitupeni baharini mukaende safari salama. Haleluya. Wakati alitupa katika maji, samaki ilikuwa ready kumumeza, kumuonyesha ujinga wenye ulikuwa unafanya. Mimi ni muumbaji, nimekutuma nikutoe kwa tumbo ya samaki, niende kuteme nje. Haleluya. Uende utemwe nje. Shida zote za watu wa Mungu wanapata ni kutojielewa. Ukishajielewa, toka katika shida, njoo katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Kuna wakati wanga nasema hapa, ukiona maisha inaenda hivi hivi, kama ulikuwa umesimama hapa, hapana enda mbele, rudi nyuma, rudi katika magoti, rudi katika magoti. Ukisharudi katika magoti, anza kufikiria mahali umekosea.
Kwa Mungu, mwambie Baba, uliniumba kukuwa kiongozi.
Haleluya. Nimerudi kwa mikono yako, nataka sasa unipeleke mahali unataka. Haleluya.
Watumishi wengi wa Mungu wanapenda kupokea, pokea, pokea,
hujui unapokea nini. Haleluya.
Rudi katika magoti.
Haleluya. Endelea.
Na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Haleluya. Unajua mtu wa Mungu, hata nyoka, wewe ndio mkubwa wa nyoka, lakini kuchanganyikiwa kwa mwanadamu, nyoka ilidanganya mwanadamu. Haleluya. Haleluya.
Kuchanganyikiwa kwa mwanadamu, nyoka ilidanganya mwanadamu.
Haleluya.
Lakini kwa neno la Mungu, binadamu aliumbwa
kwa kuongoza hizi vitu zote. Haleluya. Mpendwa,
Maisha ya dunia hii inatufundisha vitu mingi.
Unaweza kuwa mtu umesoma kutoka nasari, umetoka nasari umeenda class 8,
umetoka class 8
umeenda form 1, wacha sasa grade 10, umeenda mpaka hapo juu,
umetoka hapo
umeenda university, umemaliza university, umeenda umetafuta kazi, umepata kazi. Unajua umesahau nini? Wacha niwaibieko siri leo. Unajua ile kitu umesahau, eh? Jared, unajua ile kitu wewe umesahau?
Wewe ni kiongozi katika hii dunia.
Haleluya.
Lakini kutoka utoke nasari
hujawahi kuwa hata prefect. Kutoka
nasari hujawahi kuwa hata
prefect, hata monitor crocodile hujawahi kuwa. Haleluya.
Umetoka umekuja university, sasa wewe ni mkubwa,
unajijua. Hata viongozi wakikuja, wewe kazi yako
na akili yako vile haifanyi,
unasema, "Ah, mimi hiyo vitu ya uongozi hiyo mimi sing'ang'anange nayo." Hiyo ndio akili yako inakwambia. Sing'ang'anange nayo. Sababu gani?
Mpendwa, wewe ni kiongozi. Ukitaka kujua, inataka urudi kwa magoti mahali unafanya kazi. Hata boss wako, boss awezi akakutuma.